Tunatakiwa sisi kama ahli sunnati wal jamaa tusiyumbishwe na wimbi la wanaharakati tukajikuta tunaandamana. Katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa hakuna kitu kinachoitwa nini? Maandamano hata kidogo.
Tukiwa tunamwangazia Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Tulitazama kidogo katika uteuzi wake na tukafika namna gani aliweza kuteuliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Leo tutatazama nasaba yake na yale mengineyo yanayomhusu yeye. Shekhe anatuambia hapa Uthman ibn Affan fi sutur. Tunamtazama Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu kimaandishi zaidi. Kama tulipatapo kumsikia kimaneno, sasa tunamsikia kimaandishi. Jina lake na ukoo wake, ismuhu wa nasabuhu. Ama kwa upande wa jina huwa Uthman ibn Affan bin Abi al-Asi bin Umayya, lakini pia bin Abdi Shamsi bin Abdi Manaf. Fahuwa yaltaki ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi Abdi Manaf. Jina lake ndio hilo na koo yake ni Bani Umayya, lakini anakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa babu yao huyo aitwaye Abdu Manaf. Mama yake anaitwa Arwa binti Kariz bin Rabia. Nakumbuka shangazi yake Mtume mmojawapo anaitwa Arwa binti Abdi al-Muttalib. Kwa hiyo huyu naye amechukua jina la shangazi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajaddatuhu Ummu Hakim. Ama bibi yake ni nani? Ummu Hakim binti Abdul Muttalib, ammatu nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakabuhu wa kunyatuhu, lakabu yake ni ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wala tanabazu. Hebu nikumbusheni mahufadhi, wala tanabazu. Subhanallah, yani uwezo kaamini aya sababu ya kuteremka na sisi leo tunavyoitana hayo majina, Allahu akbar, tofauti kabisa. Yule sahaba alienda, aliitwa majina matatu, aliitwa majina kwa mfano hapa mimi naitwa Ali Shomari Ramadhan, alafu jina langu la ukoo ambalo usela halikutajwa. Huyu bwana akaenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameniita majina mabaya. Kwa nini? Jina la nne alijafanyaje? Alikutajwa. Qur'ani ikateremka hapo hapo, wala tanabazu bil alqab, msiitane majina mabaya. Sasa wewe unamuita mwenzako mwembamba, unamuita bigi, unamuita bonge, Na yule mfupi unamuita toru. Sijui itakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lukiba bidhi nuraini, aliitwa dhi nuraini, mwenye nuru mbili. Kwa nini? Li'annahu tazawaja binta nabii sallallahu alayhi wasallam, alipatapo kumuoa binti wa Mtume aitwaye nani? Ruqayya. Falamma tuwufiyati, alipofariki tu, tazawaja uktaha Umma Kulthum, alimuoa dada yake Kulthum. Na Mtume akasema, ningekuwa na mtu na binti mwingine watatu ningefanyaje? Ningekuoza. Subhanallah. Hii ni kuonesha namna gani anavyomfahamu Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kumpa binti yake ya kwanza, ampe tena wa pili, na kama angekuwa na watatu angefanyaje? Angempatia. Hii ni kuonesha anamjua kwa namna gani ubora wake. Sio tu aliweza kumuoza mtu kwa sababu fulani fulani, hapana. Tazame Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alimuozesha. Abu Huraira ni muhadith, mashaallah, katika masahaba waliopokea hadithi nyingi ni nani? Abu Huraira alimuozesha nani? Binti yake anaitwa Saidi ibn al-Musayyab, kibari tabiini, katika wanawazuoni wakubwa katika wale wanafunzi wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Alimuozesha binti yake, na Saidi ibn al-Musayyab rahimahullah, na yeye akapata binti kupitia huyu binti wa nani? Wa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu.
Uweze ukaamini, mara baada ya kufikia umri wa kuolewa huyu binti, alikuja mfalme anaitwa Abdul Maliki. Abdul Maliki analeta posa ya binti yake ya mwanawe Suleimani bin Abdul Maliki. Anapeleka posa ya nani? Suleimani bin Abdul Maliki. Abdul Maliki ni mfalme na huyu ni mtoto wa nani? Mfalme. Said ibn Musayyab akasema hana sifa ya kumwoa binti yangu. Tunaweza si jamani? Ha? Aje raisi, aje waziri mkuu, alete posa ya mwanawe, alafu mwambie hana sifa huyo Suleimani ibn Abdul Malik kuniolea binti yangu. Sasa tazama nani aliyomuoa. Nani? Said ibn Musayyab rahimahullah alikuwa na darsa katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa akawa anaendesha darsa, kuna mwanafunzi wake mmoja anaitwa Bakathir, hamuoni darasani. Mwezi mzima umekatika hamuoni. Aulizia yuwapi, wana sisi hatujui. Siku moja anamuona, anamwambia ulikuwa wapi Bakathir? Anasema bwana, nilikuwa nauguza mke wangu na hata hivyo mke wangu hayupo tena duniani. Subhanallah. Anamwambia, je, ulishapata hapo kupeleka posa kokote? Anasema ni nani atakayenipatia binti yake kwa dirham 2 au dirham 3? Uwezo mimi sina, ni nani atakayeniozesha? Saidi ibn Musayyib anasema mimi nipo tayari kukupa binti yangu. Huyu bwana mkubwa amesema ana uwezo wa dirham ngapi? 2 au 3. Wallahi thumma wabillahi, alitamka maneno yale hana senti 5. Anarudi nyumbani kwake ana haha, wapi anaipata dirham 2 au 3? Kashapata ofa ili afanyeje? Aweze kuoa. Hana. Kaenda akakopa huku wapi, anasema bwana hatuna. Uwezi kaamini, alikuwa amefunga, akaenda akafuturu, akalala, akajipumzisha kidogo. Hatimaye na sala ya Isha ikamkutia kule kule. Hatimaye Saidi ibn Musayyabu akatoka nyumbani kwake na binti yake, anaenda naye kule. Anagonga odi, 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 odi. Nani wewe? Saidi mimi. Saidi? Saidi katika mji wa Madina hakuna yoyote zaidi ya Sheikh Saidi ibn al-Musayyab rahimahullah. Na kama ndiye anakuja kutengua kauli yake, hayupo tayari kunioza binti yake. Hatimaye ni kweli anatoka nje, anamuona Saidi ibn Musayyab. Anamuuliza, Shekhe, lipi limekuleta? Si ungemtuma mtu? Sema hapana, nimeona si busara, si vyema usiku wa leo ukalala peke yako bila ya mke wako. Nimekuletea mke wako. Tazame huyo Said ibn al-Musayyab rahimahullah. Bali alichukua dinari 100 akamwambia hii utaanzia maisha. Wapo wako wa namna hiyo? Si ndio masalafi tie jamani jamani? Au usalafi hatujafikia bado eh? Tayib. Aya. Wa kunyatuhu Abu Abdullah wa Abu Amri, hiyo ndio kunia yake. Aslama qadiman ala yadi Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Alisilimu kupitia mkono wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Aliposilimu tu Abu Bakr akashawishi watu. Katika wale aliowashawishi walikuwa 10. Miongoni mwao ni nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Hajara ila al-Habasha. Katika wale waliohama hijra ya mwanzo kabisa kuelekea Habasha ambapo ni Ethiopia kijiografia, akiwemo ni nani? Uthman, akiambatana na mke wake binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ila al-Madina, kisha ndipo akahamia Madina. Wakati huo anaenda Madina yupo na mke wake aitwaye Kulthum, na ndiyo aliyomfanya akose kushiriki vita vya Badri kwa sababu alikuwa anamuuguza Kulthum ambaye ni nani? Ni binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Eti sio Kulthum. Kulthum katika lugha, katika upande wao masahaba alikuwa ni masahaba wa kiume. Ukisikia Kulthum wakati wa masahaba ni nani? Ni mwanaume. Ili awe mwanamke anaitwa ni nani? Ummu Kulthum. Na imani na sisi tunataka kuwaenzi masahaba, tutatafuta wanetu tuwaite Kulthum kwa jina hilo la kiume. Au tupo tayari sisi kubadilisha majina yetu kuanzia sasa tuitwe Makulthum?
Tayib, azwajuhu wa auladuhu, wake zake na watoto wake, ambaye nani? Wakeze Uthmani na watoto wake. Ama azwaji Uthmani kuna Ruqayya binti Rasulillah, Ummu Kulthum binti Rasulillah, Fakhtuhu Fakhitu binti Ghazwan, Ummu Amru binti Jundub, Fatimata binti Alwalid binti Abdi Shamsi, Ummu Albanin binti Uyaina, Ramla binti Shaiba, na Naila binti Alfarafisa. Nasema ya kwamba ilikuwa ni ajabu nyumba ya masahaba kukuta ina mke mmoja. Wewe fikiria wanawake wanne wakati huo, maana yake kabla ya Khaibar muta ilikuwa ni nini? Halali, si ndivyo? Kabla ya nini? Ghazwatu Khaibar muta ilikuwa ni nini? Wakati huo ana ridhaa ya wake wangapi? Wanne. Huko amepewa fursa ya nini? Ya muta. Wakati huo ana kitu kingine, wama malakati, hawa hawana namba hawa. Umeona masahaba wa mtume hawa? Kwa hiyo hao ndio masahaba, ulaika rijalun, sio sisi tuliobakia hivi sasa. Adhukur, ama watoto wa kiume, watoto wake mtume Uthmani, kuna Abdullah, kuna Abdullah al-Asghar, kuna Khalid, kuna Aban, kuna Umar, kuna Said, kuna Abdul Maliki na kuna Amru na kuna Ambasa. Al-Inath, watoto wao, watoto wake wa kike kulikuwepo na Ummu Maryam na Ummu Said, Aisha, Maryam na mwingineo ni nani? Ummul Banin. Fadluhu, tutazame ubora wa Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema hadithi ameipokea Abdurrahman bin Samra qala jaa Uthmanu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi 1000 dinar. Uthmani alikuja na dinari 1000 fi thawbihi, zimo ndani ya mfuko. Hina jahaza an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jaish al-usra, alipofanyaje? Pindipo pale mtume ameliandaa jeshi zito. Jeshi gani lile? Ghazwati Tabuk. Watu walikuwa na ukame. Ilifika mahala mtume anahamasisha mpaka kina mama wanatoa ukufu wao, wana nini. Mtu anakuja kuleta pishi moja, wakaanza watu kumbeza, walladhina yalmizuna almutawwi'ina. Mtu anakuja kutoa, tazama hivi Mwenyezi Mungu ana shida ya pishi moja ili, si bora ungeenda kula na watoto wako. Mtu akileta kingi, tazama huyu anajionyesha eti ana bwana fedha. Ilikuwa ni kipindi hichi Ghazwatu Tabuk. Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu aliandaa, aliyetoa kiasi gani? Dinari 1000. Fasabbaha fi hijri nabii, akazimwaga katika mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faja'ala an-nabiyyu yuqallibuha, akawa Mtume anafanyaje? Anazipindua pindua. Wa huwa yaqul ma dharra ibn Uthman ma amila ba'da al-yawm, hatodhurika, hatopata maafa Ibn Affan baada ya hichi alichokifanya leo. Tazama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anathamini nini mchango wa nani? Wa Uthman ibn Affan. Yuradidu dhalika mirara, akawa anarejea rejea zaidi ya mara kadhaa. Lakini mkumbuke kipindi ambacho amefariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, nakumbuka ni wakati wa Umar au wakati wa Abubakar, hali ya ukame ilikuwa ni ngumu, biashara zimedorora. Uthmani aliingiza mzigo katika mji wa Madina na watu wa Madina wakamfuata ili wanunue bidhaa zile waweze kuwauzia wananchi kwa bei ya juu. Anasema mimi tayari nimeshauza. Umemuuzia nani? Wakati sisi ndio wafanya biashara wenyewe wa maarufu hapa ndio sisi. Nani umemuuzia? Sema nyinyi kwanza, nyinyi hamna cha kunilipa. Unataka shilingi ngapi? Sitakupa dinari. Kila anaponiambia mimi nimepewa zaidi ya hiyo, mimi nimepewa na zaidi ya hiyo. Ni nani alionunua? Kumbe anaenda kuitoa sadaka katika umma wa Kiislamu kwamba aliyonunua bidhaa hii ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tazame Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu anatueleza kumweleza Uthman, istaftaha Uthman ala nabii, alitaka idhni afunguliwe aingie ndani Uthmani kwa mtume. Faqala, mtume akasema iftah, wabashirhu bil janna ala balwa ma takun. Unajua hii msafara ndio ulikuja ule msafara wa watu 10 siku ile. Alianza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Mtume anaambiwa Abu Bakar yupo huko anaomba ridhaa kuingia, anaambia idhan lahu wabashirhu bil janna, mruhusuni huyo na mpeni taarifa ni katika watu wa peponi. Hatimaye anakuja tena Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala, pia naye anaambiwa bwana Mtume, kuna Umar huko anaomba ridhaa ingie, mruhusuni, lakini pia wabashiruhu bil janna. Anatoka Umar anakuja nani? Uthman ibn Affan, anaambiwa iftah wabashiruhu bil janna alama ala balwa takun, hatopata tena mtihani mwingine. Yani hata mitihani itakayomkuta mbele ya pepo haina nini? Haina tatizo. Kwa hiyo ni kuonesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyomfahamu kumweleza Mtume Uthmani ni mtu aina gani, katika watu ambao Mtume aliwaambia aktharu hayaan. Ukitaka ujue haya, mtu nambari moja mwenye haya ni Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala, kama alivyokuwa afradhuhum bil halali wal harami, ambaye anatambua halali ni ipi na haramu ni ipi. Mfateni Muadhi ibn Jabali radhiyallahu ta'ala. Kila sahaba alikuwa na eneo lake, alikuwa na specialist yake. Ukimfuata huyu eneo la faraidhi yupo vizuri, ukimfuata huyu yupo eneo hili. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa Anas anasema saida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Uhudan, Mtume alipanda mlima wa Uhud, wa maahu Abu Bakar wa Umar wa Uthman, farajafa, hatimaye huo mlima ukafanyaje? Ukatikisika. Mtume akasema uskun falaysa ma'aka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Unapotikisika fahamu kwanza yupo mtume, lakini ndani ya mtume kuna Siddiq, Abu Bakar Siddiq, wa shahidani, kuna Umar na nani? Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala. Hadithi nyingine anayepokea Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala kharaja ilaina Rasulullahi dhata yawmin, siku moja mtume alitoka tuelekea sisi, faqala raaitu anifan, nimeona hivi punde, kaanni u'titu almaqalidi walmawazin, kana kwamba nimepewa funguo za hazina pamoja na mizani. Fa amma almaqalid, ama hiyo funguo, fahiya almafatih, asema fawadi'tu fi kiffa, nikaweka kiganjani. Wa wada'ti ummati fi kiffa, nikaweka umma wangu katika kiganja. Farajahtu bihim, hatimaye uzito wangu na uzito wa nani? Wa umma wangu. Umma wa mtume ulionekana ni dhaifu kuliko kilo za mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Jibril alayhi salatu wassalam alikuwa amemkuta mtume sallallahu alayhi wasallam amelala. Alipoonekana amelala, akawaambia zinhu Muhammadan bi mi'atin min ummati, bi asharati min ummati, mpimeni Muhammadi watu 10 na yeye, wapi waliokuwa na kilo nyingi. Mtume anasema fawazanani bi asharati min ummati farajahtu bihim, wakanipima watu 10 na umma wangu, mimi na watu 10, watu 10 nikawazidi, kilo za mtume zikawa zipo juu. Wakasema zinhu bimiati min ummati, mpimeni watu 100 na umma wake, na yeye watu 100 na yeye, je atazidia nani? Mtume anasema fawazanani bimiati min ummati farajahtu bihim, mtume akawa kilo zake zipo juu. Fawaza, wakaambiwa tena zinhu Muhammada bi alfi min ummati, mpimeni watu 1000 na yeye. Anasema fawazanani bi alfi min ummati farajahtu bihim, watu 1000 wakapimwa sawa na mtume, mtume akaonekana kilo zake zipo juu. Jibrili akasema hata kama mtampima ulimwengu mzima na yeye, la rajaha bihim, bado mtume angekuwa yupo juu. Hii ni kuonesha nini? Mtume ana nafasi ya pekee kwa namna moja ama nyingine, sio kwa maana alikuwa anakula sana, sio tafsiri yake. Thumma jia bi Abi Bakar faraja bihim, kisha nikapima baina ya umma wangu na kumlinganisha na Abu Bakar.
Abubakari na umma nani zaidi? Anasema farajaha bihim, Abubakari akawa yupo juu. Thumma jia bi Umar, kisha pakaletwa Umar, farajaha bihim, wakamlinganisha Umar na umma, hatimaye umma ukaonekana upo chini kulinganisha na nani? Na Umar ibn al-Khattab. Thumma jia bi Uthman, kisha akaletwa nani? Uthman, farajaha, hatimaye pia akauzidi umma kuliko nani? Kuliko watu wengine. Thumma rufi'at, kisha ikaondolewa ule mzani. Faqala lahu rajulun fa aina nahnu, sisi wengine tupo wapi? Qala antum haythu ja'altum anfusakum, mlipoziweka nafsi zenu ndipo zilipo hapo hapo. Jipinde. Tafsiri yake ni nini? Jipinde ili na wewe ufikie. Tayib, wa min alamati nubuwa, katika alama za utume, an Murra bin Ka'bi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitan, Mtume alikuwa anaeleza fitna. Faqarra biha famarra rajulun mukanna'un fi thawbin, alipoeleza hiyo alafu akazieleza kwa kina sana, akajikita kuzieleza. Hatimaye akapita mtu mukanna'u fi thawbin, nguo yake imefanyaje? Ina rangi rangi hivi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema hadha yauma idhin ala alhuda, huyo siku hiyo atakuwa amefanyaje? Ameongoka. Yaqulu Murra bin Ka'bi faqumtu ilayhi, nikasimama nitazame ni nani. Fa idha huwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Hatimaye kumbe huyo mtu mwenyewe anayezungumzwa ni nani? Ni Uthman ibn Affan. Nakumbuka kile kisa cha yule sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema alana yatikum rajulun min ahli aljanna, hivi punde atakujieni mtu katika watu wa peponi. Alafu Mtume hakuendelea. Hatimaye wanaendelea na story, wanaongelea na mazungumzo yao, akaja yule bwana. Yule mtu ni dhaifu. Mtume wala hakusema yule niliyomzungumza ndiye huyu. Siku nyingine tena Mtume anasema alana yatikum rajulun min ahli aljanna, hivi punde atakujieni mtu katika watu wa peponi. Anakuja yule yule wa jana aliyomtaja Mtume, ndio tunamuona tena. Siku ya tatu Mtume anasema haya haya, alana yatikum rajulun min ahli aljanna. Subhanallah. Kuna sahaba mmoja akaona, inakuwaje hali hii? Ana nini? Akatengeneza akamfuata yule bwana, ndugu yangu, mimi bwana nimekosana na wazazi wangu, mimi na baba hatuzungumzi, naomba unihifadhi kwa siku mbili tatu nikae kwako, ili angalau nipunguze ile pressure na munkari wa baba ulivyo. Kaambia haina tabu. Yule bwana akampokea akaenda nyumbani kwake. Yule bwana kakaa karibu siku ya kwanza, ya pili, haoni chochote kinachoendelea kwa huyu bwana. Akaamua amfate. E bwana, unajua mimi nimekuja hapa sija kuaruzana na baba yangu, sijakosana naye hata kidogo. Ila kilichonifanya nije kwako, mara zote Mtume alikuwa anatuambia alana yaatikum rajulun min ahli aljanna, hivi punde atakujieni mtu miongoni mwa watu wa peponi. Mara zote usemapo maneno hayo, ajaye hakuna zaidi yako. Nikataka kujua una kipi ulichokifanya kimekufikisha Mtume akuorodheshe katika wale watu wa peponi. Bwana akasema, mimi tamaduni yangu huwa silali mpaka nitie udhu niswali rakaa mbili na kumwomba Mwenyezi Mungu awasamehe wale walionikosea. Subhanallah. Kwa hiyo hii ndio ghira ya nani? Wivu na pupa ya masahaba katika kheri za namna hiyo. Ndio maana hata huyu alipoambiwa siku hiyo atakuwa mtu huyo ameongoka, akataka ainuke ili amjone ni nani huyo. Hatimaye anainuka anamwona ni nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Uthman in wallaka Allahu hadha al-amra, ikiwa Mwenyezi Mungu atakusimika atakupa majukumu haya, yauman, siku moja, fa aradaka almunafiquna, wakataka wanafiki, an takhlaa kamisaka, wakuvue vazi lako, alladhi kamasaka Allahu, vazi ambalo amekuvesha Mwenyezi Mungu. Maanake jukumu ambalo amekupatia nani? Mwenyezi Mungu Subhana. Fala takhla, usilivue hilo vazi. Ni busara, ni vyema ukafariki na hali hiyo kuliko kuenguka. Anasema inna ahda al-khalifati Uthman ibn Affan Yu'tabaru al-asru adh-dhahabi, kipindi cha utawala wa Uthman ibn Affan. Yu'tabaru al-asr, uzingatiwa kama ni nyakati adh-dhahabi za kipekee, lilkhilafati ar-rashida, katika ule utawala ulioongoka. Ala rughmi, japokuwa min tashwihi, hizi purukushani, min qibali almuftarina, upande wa nani? Wa hawa wazushi, walmudhallilina, na hawa wapotoshaji, waljahla, na hawa wasiojitambua. Fa fi zamanihi, kipindi chake, imtaddat ruq'atu lislami, Uislamu uliongezeka maeneo ambapo Uislamu haukufika, nyakati zake Uislamu ulifanyaje? Ulifika. Imtidadan adhima, ongezeko tanuko ambalo lilikuwa ni kubwa, wigo ulikuwa ni mpana. Wa amma rakha wal amni, lakini pia hali ya maisha yalikuwa ni mazuri. Wal amni, pia amani ilitanda. Wasdadat al a'tayati, lakini hata zile zaka ziliongezeka. Zaka zilifanyaje? Ziliongezeka. Kwamba leo ilipofikia wakati wake zaka zilikuwa zimetanuka, na ndio maana hata ile maeneo ya malisho ya wanyama ilifika mahala yaongezeke kulingana na nini? Wanyama wamefanyaje? Wameongezeka. Hii ni kuonesha zaka ilifanyaje? Ziliongezeka. Lakini pia watu walifahamu zaka, umuhimu wa zaka ni nini, ndio maana wakawa watu wanafanyaje? Wanatoa. Leo kwa mfano, Muislamu anaweza akavuna mashamba yake, lakini asihisi kuwa na wajibu wa kutoa zaka. Tunaambiwa zaka ya mazao khamsatu au suki, waski tano. Waski moja tunaambiwa situna sa'an, ni pishi ngapi? 60 za Mtume. Pishi moja tunaambiwa sisi tunatoa kila zakatul fitri, tunatoa kilo ngapi? Kilo 2.5 eh? Maana kama kilo 2.5 mara 60 inakuwa ni kilo 150. Si ndivyo? Eh? Kwa hiyo kilo 150 mara 5 inakuwa ngapi? Eh? 750. Mtu akifikisha kilo 750 za mahindi, sijui mtama, sijui nini, nafaka hizi, amefikiwa na wajibu wa kutoa nini? Zaka. Tutamtazama, je, amegharamika, amemwagilia au haja mwagilia? Hii ni hatua nyingine. Lakini je, tumtazame mfanya biashara. Wapo wafanya biashara ambao hawahisi kabisa kama wana wajibu wa kutoa nini? Toa zaka. Tunaambiwa zaka ya biashara tunapima kupitia dhahabu, na dhahabu tunatakiwa tupate gramu 85. Gramu ngapi? Nitaomba vijana kidogo watusaidie, japokuwa sio somo letu, ni somo la mwalimu wa fiqh. Gramu 80 tujalie. Niliuliza hivi karibuni hapa wale wataalamu wa madini wananiambia gramu moja ilinunulika 145,000. 100,000. Sasa ipige mara 85 inakuwa kiasi gani? Naam, milioni 12 325,000. Maana yake atakayefikisha mtaji wa milioni 12,325,000 amewajibikiwa na nini? Zaka. Je, hatuna wafanya biashara waliofikisha mitaji aina hiyo? Tazama kiasi gani anatoa. Milioni 12,325,000 igawe mara 10. Ha? Umegawa mara 10 eh? Sasa hicho hicho ulichokipata kigawe tena mara 4. Eh? 308,125 kwenye milioni ngapi? 12 300,000 na ngapi? Eh? Ndio nasema hivi 308,125 ndicho anatakiwa kutoa zaka katika ile milioni 12 300,000 na elfu ngapi? 25. Ni kiasi kidogo tu, lakini watu hawahisi kuwa na wajibu wa kutoa huo nini? Zaka. Kwa hiyo wakati wa Umar, wakati wa Uthman ibn Affan zaka ilifanyaje? Iliongezeka. Anasema anasemaje?
Wazdadatil a'tayati, hivi vitu sadaka, zaka zilifanyaje? Ziliongezeka, hali ambayo ilifanyaje? Ilileta maisha kuwa ni mazuri. Tayib, wastamarra hadha ar-rakha, hali hii iliendelea kuwa ni mzuri. Wa hadhihi alfutuhat, na ufunguzi pia uliendelea. Muddatu khilafati Uthmani radhiyallahu ta'ala, utawala wa Uthmani zahaa 12 takriban miaka 12. Thumma kanat alfitna, kisha ikawa fitna sana 35 min alhijra, mwaka wangapi? Wa 35 hijria. Hina kharaja min almujrimina adh-dhalama, pale walipotoka wale waovu walio dhulumu, udwanan wa dhulman, kwa uadui na dhulma. Faqataluhu fi baitihi, walimuua nyumbani kwake. Wa huwa yaqra'u alquran, hali ya kuwa anasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walitokea wahalifu walipotoka kuja kumchoma na kumuua Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Na hawa walikuwa 2000 kutoka Basra, 2000 kutoka Kufa, 2000 wakitokea Misri, yote maeneo korofi na maeneo tata. Ndio waliotoka wakiwa na dhamira yuriduna alhajja, wanakusudia kutekeleza ibada ya nini? Ya hija. Kumbe wana la kwao moyoni mwao walioafikiana. Walipofika mji wa Madina wakapindua maamuzi na kwenda kumtaka Uthmani ima achie madaraka au afanyeje? Waweze kuona. Walimzingira takriban mwezi mmoja, wengine wakasema siku 40. Uthmani anasali ndani, na huyu raisu hadhihi alfitna akawa anasalisha msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba akamwambia Umar, Uthmani, huyu aimatul fitna ndiyo anayetusalisha, tunafanyaje? Asema salini nyuma yake, kwani anachokifanya ni chema, lakini akifanya bovu basi achane nao. Tazama Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala. Na uwezo ukaamini, Allahu akbar, wale wote walioshiriki mauaji ya Uthman, wallahi na wao wote waliuawa. Kuna watu karibuni 600 walifariki katika ghazwatu al-Basra. Ile ghazwatu al-Basra watu 600 wote waliteketea. Na wa mwishoni alikuwa ni huyu Hambala na Ambasi, ambao wao walikuja kuuliwa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwa ni kuonesha namna gani walioshiriki mauaji haya ya dhulma, watu wote waliweza kudhulumika, waliweza kupata yatokanayo na ulimwengu. Sawa sawa na kile kifo cha nani? Husaini ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma jami'an. Husaini ibn Ali, wale wote waliomuua na wao pia walifariki vibaya, ikiwemo huyu Ubaidillah bin Ziyadi ambaye ndiyo aliyotoa oda kwamba nendeni muueni, ambaye ndiyo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kufa. Alitoa oda maalum sasa kina Sinani bin Maliki, kina Amru Dhil Jushin waweze kumuua Husaini ibn Ali. Uweze ukaamini, subhanallah. Siku moja masahaba wanasema alitoka nyoka tokapo, wapo msikitini, alitambuka moja, mbili, tatu, mpaka alipokuwa Ubaidillah bin Ziyad. Fadakhalat fi man kharai Ubaidillah, akaingia katika tundu la pua hii, hatimaye ikawa ndio mwisho wa maisha yake. Masahaba akasema jaati wa fa'alat, amekuja na ameyafanya ya kuyafanya na tayari ameshaondoka. Huu ndio mwisho wa wale ambao waliomdhulumu Husaini ibn Ali, lakini pia ndio mwisho waliomdhulumu Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Je, maukifu ahli sunnati wal jamaa ni upi kwa hawa waliomuua Uthmani? Ni ule ule kwamba hawa bughat khawarij, kwamba wamepichuka mipaka, wamekiuka na walichokifanya sicho. Uislamu ulituelekeza kiongozi wetu hata kama anafanya jambo gani, as-sam'u wat-ta'a. Mnamkumbuka Muawiya, yaliyojiri baina yake na Ali ibn Abi Talib. Alitoka Abdullah ibn Umar kutoka Madina akafunga msafara maalum kwenda Sham, alipo nani? Muawiya bin Abi Sufyan.
Akamwambia Umar, Muawiya anamwambia karibu nikuandalie chakula, nikufanyie nini? Asema hapana, mimi sikuja kwa hilo. Inni jituka liuhadithaka hadithan sami'tuhu min rasulillah, kilichonileta hapa nikupe hadithi moja tu niliyopata hapo kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sam'u wat-ta'a. Alimaliza maneno yake mawili tu, as-sam'u wat-ta'a, na baada ya hapo aligeuza msafara wake kurudi Madina. Hii ni kuonesha namna gani utiifu ndani ya mamlaka tulizokuwa nazo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama ahli sunnati wal jamaa TUSIYUMBISHWE na wimbi la wanaharakati tukajikuta tunaandamana katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Hakuna kitu kinachoitwa nini? Maandamano hata kidogo. Jukumu letu ni nini? As-sam'u wat-ta'a. Bali tumepewa mmoja, hata tarau kufran bawahan, tuone ule ukafiri wa nini? Wa wazi kabisa. Lakini bado Mtume alitaka hata kama tunanyonywa haki zetu sisi ni kwamba faliyasbir, mtu afanye nini? Ustahimilivu, na wala sikiuke taratibu za mamlaka. Chonde chonde Waislamu, TUSIYUMBISHWE na nani? Na wana harakati kama hawa walivyojitokeza makhawariji kuja kumuua Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu.